Hiyo ya Sarafina Robi hivi sasa na kupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo mwanahabari wetu Gichuki Wachira amekita kambi kuanzia mwendo wa saa 12 vituo vya kupigia kura vilipofunguliwa. Hivi sasa Kevin Gichuki Wachira, kama unanipata, je, zoezi la kuhesabu kura limeanza katika kituo ulichopo na limefikia wapi kutoka hivi sasa, kufikia hivi sasa?
Asante sana Juma Bhalo. Shughuli nzima ya kuhesabu kura imeanza hapa katika shule ya msingi ya DEB Karatina ambako tuko tunafuatilia shughuli nzima, na kama unavyoona nyuma yangu ni msimamizi wa uchaguzi katika hichi kituo cha kupiga kura Linus Theuri akihesabu kura, na kando yake ni wale wanasimamia kura ya wawaniaji. Leo kura kama kawaida tumeanza na kuhesabu kura ya rais, halafu baadaye tuhesabu kura ya mbunge, kisha tuhesabu kura ya seneta, halafu tuhesabu kura ya MCA, alafu wamalizie na kura ya gavana. Na kama vile unavyoona maejenti wote wa hizo chama zile za waniaji wako hapa kuhakikisha kuwa huu uchaguzi umefanywa kwa njia yenye ni ya haki na kweli. Shughuli nzima ya kupiga kura hapa ilianza masaa ya saa 12 asubuhi, na hiyo masaa tuliweza kutembelea kituo cha kupiga kura cha Sagana ambako mgombea mwenza wa chama cha UDA Rigathi Gachagua ambaye ndiye amekuwa mbunge wa hili eneo la Mathira alikuwa anaweza kupiga kura yake. Rigathi alifika pale saa moja kasorobo na akaweza kupiga kura yake kwa takriban dakika 5 hivi alikuwa amemaliza, na akaweza kutuelezea imani yake kuwa hii kura itakuwa ya ukweli na ya haki. Wakimaliza kuhesabu kura hapa katika hiki kituo cha shule ya msingi ya DEB Karatina, hizi kura zitasainiwa kwa ile form 34A yenye itapelekwa katika shule ya upili ya Karatina Girls, ambapo hapo ndipo patafanywa shughuli nzima ya kujumlisha zile kura. Alafu pale baadaye zile kura zitatangazwa pale na msimamizi wa hii eneo bunge la Mathira. Balo.
Pengine Kevin, kwa mujibu wa wale ambao labda hawakupata kujua iliyojiri siku nzima katika eneo hilo la Nyeri, turejeshe nyuma kidogo. Upigaji kura zoezi zima lilikuwa vipi hapo awali? Je, kulikuwa na visa vyovyote labda vya udanganyifu ama visa vyovyote vya kuvunja sheria viliwahi kuripotiwa katika eneo lolote kwenye kaunti ya Nyeri?
Balo, ukilinganisha vile ile eneo la Mathira lilipiga kura katika mwaka 2017 ulinganisha na vile wameweza kupiga kura ama vile wapiga kura wameweza kujitokeza huu mwaka, kuna tofauti kubwa. Ile wakati mwingine tuliona watu wengi wamejitokeza kupiga kura, wamejaa hapa. Wakati ilifika saa 11 walikuwa wanaomba wasifungiwe, lakini hivi leo ilipofika pale saa 11 tulikuja kupiga msasa kuangalia vituo vyenye vile viko na hapakuwa na wapiga kura wengi. Mchana tulishinda kazi ya kuzunguka hii kaunti nzima ya Nyeri, tulienda ya Kieni, tulienda Mathira, tumekuwa hapa Mathira, tulienda Nyeri town, lakini kote venye tumeweza kushuhudia shughuli nzima ni kweli imefanywa vizuri, haikuwa na tashwishi, mashini zilifanya kazi, wapiga kura walitambulika vizuri, wakaweza kupiga kura yao vizuri, lakini hawakuwa wamejitokeza vile imekuanga mtindo katika ile eneo la Mlima Kenya.
Na pengine swali la mwisho Kevin, umeweza kubaini labda ni kwa nini kulikuwa na idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza?
Rudia swali tena tafadhali.
Nauliza pengine umeweza kubaini ni kwa nini kulikuwa na idadi ndogo ya watu waliojitokeza kupiga kura katika shughuli hii ya leo?
Tuliweza kuongea na wale wenye wanaishi hapa na wale ambao walitokea kupiga kura, tukaweza kuwauliza mbona wamedhani watu raundi hii hawajaweza kujitokeza sana, na wameweza kusema kuwa maisha yamekuwa magumu. Kuna wale watu hawakuweza kusafiri kuja kupiga kura, kuna wale ambao Hawajaridhishwa sana na mienendo ya uongozi na ya siasa, kwa hivyo hawakuwa na shughuli na kujitokeza. Kwa hivyo wakaamua kufanya biashara zao, wakafungua maduka zao, wengine wakaenda mashambani mwao, wakaamua ili wafanye kitu ingine yenye ni ya manufaa zaidi kwa maisha yao kulingana na vile venye walivyofikiri. Unaelewa kuwa hii kura inapigwa na watu ambao wamefikisha umri wa 18 na juu, kwa hivyo watu ni watu wazima, wako na uwezo wa kujifanyia uamuzi yao.
Naam, shukran sana Kevin Gichuki.